Jumatatu ya juzi Rais Donald Trump aliapishwa pale katika jiji la Washington DC, makao makuu ya Marekani. Sasa wanakuambia kwamba zijue kauli 9 ambazo zilijitokeza katika hotuba ya kuapishwa kwa Donald Trump. Donald Trump amerejea tena katika ikulu ya Marekani baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa 47 wa taifa hilo siku ya Jumatatu tarehe 20. Trump ameahidi kuanza na enzi mpya kwa nchi hiyo na kutangaza hatua kama vile dharura za kitaifa kwenye mpaka wa Mexico na kuwarudisha mamilioni ya wahamiaji. Rais amerudia kauli ya kutishia kurejesha udhibiti wa mifereji ya Panama katika Amerika ya Kati na kutangaza kwamba atabadilisha jina la Ghuba ya Mexico kuwa Ghuba ya Marekani, na yani Gulf of America, ingawa haijulikani jinsi hilo ambalo litakavyofanyika. Kuhusu sera za ndani, Trump ameahidi kumaliza mipango ya utofauti na kusema kuwa taifa lazima liwe kipofu kwa tofauti za rangi na kuzingatia sifa za kidemokrasia. Kuanzia leo itakuwa ni sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, ya kike na ya kiume. Anasema rais alitumia sehemu ya kwanza kabisa hotuba yake kuahidi taifa ambalo ni la kujivunia, lenye mafanikio na uhuru. Uhuru wetu utarejeshwa, usalama wetu utarejeshwa, uzito wa haki utarejeshwa tena, Trump alisema. Chama cha Republican anakuambia kiliushambulia utawala wa Bwana Biden hasa kuhusu jinsi unavyoshughulikia mgogoro wa uhamiaji. Serikali imetoa anakuambia ufadhili usio na ukomo kwa ajili ya ulinzi wa mipaka ya kigeni, lakini inakataa kulinda mipaka ya Amerika. Aliongeza kuwa nchi hiyo ina mfumo wa elimu ambao unawafanya watoto wetu kujionea aibu. Hali hii yote itabadilika kuanzia leo na itabadilika haraka sana, aliahidi. Trump baadaye alitangaza mfululizo wa hatua na vipaumbele. Wanasema hizi ni kauli 9 ambazo zilitolewa katika hotuba yake. Kauli ya kwanza alisema ni dharura ya kitaifa katika mpaka wetu wa kusini. Trump aliahidi kwamba atatia saini amri ya kiutendaji na kutangaza hali ya hatari katika mpaka wa Marekani pamoja na Mexico siku ya Jumatatu. Kuingia kwa watu wote haramu kutokomeshwa mara moja, rais alisema katika hotuba hiyo, na kuongeza kuwa serikali itaanza mchakato wa kurudisha mamilioni ya wageni wanakuambia wahalifu mahali walikotoka. Akizungumzia baadhi ya hatua ambazo amezipanga ikiwa ni pamoja na kuimarisha sera ambayo inaitwa kubaki Mexico na kutuma wanajeshi zaidi pamoja na wafanyakazi katika mpaka. Anasema kwamba nitakomesha tabia ya kukamata na kuachiliwa na nitatuma wanajeshi kwenye mpaka wa kusini ili kuondoa uvamizi mbaya wa nchi yetu, alisema. Kauli ya pili alisema mfereji wa Panama ni zawadi ya ujinga ambayo haipaswi kutolewa. Rais alizungumzia tena juu ya kuanza tena kwa mfereji wa Panama, njia ya bahari ambayo inaunganisha bahari ya Pasifiki pamoja na Atlantiki. Anasema kwamba ilidhibitiwa na Marekani hadi mwaka 1999. Mfereji huo ulikuwa ni zawadi ya kijinga ambayo haingepaswa kabisa kutolewa kwa Panama, kwa mujibu wa Trump. Rais huyo alishutumu nchi hiyo ya Amerika ya Kati kwa kuzitoza kodi meli za Marekani wakati huku ikinufaisha China. Hatujafanya hivyo kwa China, tutairudisha nyuma, Trump alisema huku akipigiwa makofi na wafuasi wake, wakati Biden pamoja na Kamala Harris walikuwa ni miongoni mwa hadhira wakionekana kutokuwa na hisia kuhusu kile ambacho walikuwa ama Trump alikuwa akikizungumza. Mapema mwezi huu Trump alikataa kabisa kutoa amri ya kutumia nguvu za kijeshi kukamata mfereji huo, na alitoa madai hayo wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari, ambapo pia alidai kuwa mfereji wa Panama unaendeshwa na wanajeshi wa China bila kutoa ushahidi wowote. Namba 3, alisema jamii ambayo haioni rangi ya ngozi pamoja na msingi wa sifa. Trump ameahidi kumaliza wiki hii sera ya serikali ya kujaribu kuunda rangi pamoja na jinsia katika kila nyanja ya maisha ya umma na ya kibinafsi.
Anasema tubuni jamii ambayo haioni rangi ya ngozi na inategemea sifa, alisema Trump. Kuanzia leo nitakuwa na sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, mwanaume pamoja na mwanamke. Katika kampeni za urais mwaka jana, Trump mara kwa mara alilaani sera ambazo ziliruhusu, anakuambia, wanariadha wa jinsia mbili kushindana katika michezo ya wanawake na kupanua ulinzi wa haki za kiraia kwa watu ambao wanabadili jinsia. Utawala wa Trump huenda ukachukua hatua za kuhitaji nyaraka za shirikisho ikiwa ni pamoja na pasipoti. Anakuambia pia kutafakari jinsia ambayo imepewa wakati wa kuzaliwa na kukomesha ufadhili wowote wa serikali kwa ajili ya upasuaji wa kijinsia. Ghuba ya Amerika ilikuwa ni swala la namba 4. Trump alizungumzia tena kuhusu wazo lake la kuita tena Ghuba ya Mexico kuwa ni Ghuba ya Amerika. Marekani itarejesha nafasi yake ya haki kama taifa kubwa lenye nguvu na ambalo linaheshimika zaidi duniani, akiamrisha heshima yake na kutamaniwa na ulimwengu wote. Katika muda mfupi amesema kwamba tutabadilisha jina la Ghuba ya Mexico kuwa Ghuba ya Amerika. Ghuba ya Mexico iko kati ya pwani za mashariki mwa Mexico, kusini mashariki mwa Marekani na magharibi mwa Ghuba. Pia amesema kwamba kuna mkataba wa kimataifa juu ya mipaka ya baharini ambayo imeanzishwa na mashirika kama vile mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya sheria ya bahari kati ya Marekani pamoja na Mexico, Marekani pamoja na Cuba, pamoja na Mexico na Ghuba pia. Sehemu hiyo ya maji ilitwaa kwa mara ya kwanza kabisa Ghuba ya Mexico kwenye ramani za Ulaya za karne ya 16. Namba 5 alisema kwamba tutachimba mafuta. Trump kwa mara nyingine tena ameahidi kuchimba visima vya mafuta, akihimiza uzalishaji wa mafuta vya kisukuku na kuangamiza sekta ya vyanzo vya nishati mbadala. Mgogoro wa mfumuko wa bei ulisababishwa na kupanda kwa bei ya nishati, na hivyo basi maeneo ya leo pia amesema kwamba nitatangaza dharura ya nishati ya kitaifa, acha tujitokeze tuyachimbe mafuta sisi wenyewe. Rais wa Marekani pia ameahidi kuwa Marekani itakuwa na viwanda tena. Anasema kwamba tuna kitu ambacho hakuna taifa lingine la viwanda ambalo litakuwa nacho, kiasi kikubwa cha mafuta pamoja na gesi ya nchi yoyote duniani. Tutaendesha bei kujaza akiba yetu ya mafuta hadi juu na kuuza nje nishati ya Amerika duniani kote. Tutakuwa na taifa tajiri tena na dhahabu tulionayo chini ya miguu yetu ambayo itatusaidia kufanya hivyo, alisema Bwana Trump. Namba 6 ni ukombozi. Katika hotuba yake Trump alikumbuka jaribio la mauaji ambalo alilipata wakati wa kampeni yake alipopigwa risasi kwenye sikio. Alisema, naamini maisha yangu yaliokolewa kwa sababu niliokolewa na Mungu ili kuifanyia kazi Marekani kuwa kubwa zaidi tena. Rais aliendelea kusema kwamba tutachukua hatua kwa lengo na kasi ili kurejesha matumaini, ustawi, usalama pamoja na amani kwa raia wa kila rangi, dini, rangi pamoja na imani kwa raia wa Marekani. Januari 20 mwaka 2025 ni siku ya ukombozi. Maneno haya kwa kawaida hutumiwa kutaja nchi ambazo zilikuwa chini ya uvamizi wa vikosi vya kigeni. Namba 7 amesema kwamba anataka kuwa mpatanishi wa amani. Trump pia ametoa wito wa umoja wa nchi hiyo na kusisitiza jukumu lake katika makubaliano ya kusitisha mapigano pale Gaza. Amesema tutajenga tena jeshi lenye nguvu zaidi ambalo ulimwengu haujawahi kushuhudia. Tutapima mafanikio yetu sio tu kwa vita ambavyo tulivyoshinda, lakini pia kwa vita ambavyo vimemalizika na labda muhimu zaidi kwa vita ambayo hatupigani nayo, alisema. Urithi wangu mkubwa katika utakuwa ni ule wa mtu wa amani na asiye na hatia. Hicho ndicho ambacho nitakachokifanya kuwa ni mleta amani na ni mtu asiye na hatia. Namba 8 ni kupandisha bendera ya Marekani katika Mars. Kwa Wamarekani, Trump ameahidi kuwa urais wake utakuwa ni wakati wa ujasiri na wa nguvu kabisa katika nchi ambayo itapanua eneo lake. Pia anasema kwamba tutafuatilia hatima yetu ya anga za mbali katika nyota, tukizindua mpango wa wanaanga wa Marekani kupanda nyota ya mlima katika sayari ya Mars. Rais aliendelea kusema kwamba malengo ni kiini cha taifa kubwa, na hivi sasa taifa letu lina matamanio zaidi kuliko taifa jingine lolote. Na ya mwisho ya tisa ni kurejesha uhuru wa kujieleza. Rais Trump amesema kwamba baada ya miaka mingi ya juhudi haramu zisizokuwa na kikatiba za serikali pamoja na shirikisho kuzuia uhuru wa kujieleza, atasaini amri ya kiutendaji ya kusimamisha mara moja udhibiti wote wa serikali na kurudisha uhuru wa kujieleza kwa Marekani. Pia amesema kwamba ataruhusu nguvu za dola kutumiwa kama ni silaha ya kuwatesa wapinzani wa kisiasa, akimaanisha yeye mwenyewe binafsi. Chini ya uongozi wangu tutarejesha haki, usawa chini ya utawala wa kikatiba, alisema Trump. Hayo ndio mipango 9 ambayo Bwana Trump aliitamka siku ya Jumatatu ataenda kuifanyia kazi, na baadhi tayari ameshaanza kuifanyia kazi.